Tuchangie kiasi tukija kusalimia watu wetu wa hapa Keruri. Haya maneno yote ingewezekana bila kama kungekuwa na mipango ya maana.
Hii pesa yote inachukuliwa kuhonga watu, ingesomesha hao watoto direct kutoka kwa serikali kuliko kusumbuana na hao ma MCA kwenda kufanya maharambee. Lakini mambo hayo yote tutarekebisha hivi karibuni. Tunaona pesa ya serikali inasanywa, ma MPs wanapewa, magavana wanapewa, wanapatiwa ile mtu na yetu anaitwa Yesa. Si mnamjua Yesa? Aletee nyinyi watu wachache. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Hakuna haja kuchukua pesa ya serikali ukose kusomesha watoto. Maprincipal wametuongelesha, hawajapewa capitation, wameshindwa kulipa suppliers. Mashule yote iko na shida kwa sababu pesa ya serikali inachukuliwa kupitia kwa National Intelligence Service, inapatiwa rais, anapatia wabunge kuja kuconfuse watu wetu. Lakini hakuna shida. Mugikuyu gagutire mbura ĩtekaga atĩa? Andũ a Kĩrure mwĩkuo? Mwĩkuo andũ aitũ? Hii maneno yote itaisha, na siku zijazo tutarekebisha kupitia kwa kura, na sisi tutapiga kura ya amani, na tunataka watu wajiandikishe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nimesema jana usiku, nyinyi ndio tegemeo la taifa letu, kwa sababu nyinyi hamuna ukabila na nyinyi hamwezi hongwa na mtu yeyote. Tena nyinyi mnaona mbali na mnaelewa mambo mingi hata kuliko sisi. Tunataka Gen Z wetu wote wachukue vitambulisho, wajiandikishe kura, ndio tuende pale kwa uchaguzi. Huyu Kasongo akuwe one term. Si ni one term? Ni one term, si one term? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mfisadi, wewe muongo, ni one term, si one term? Si tumemaliza hiyo maneno? Hakuna maneno mingi hapa. Wewe Kasongo, hata ukipatia Yesa bilioni ngapi, na hii wabunge wako hawa vibaraka, watu ya praise and worship team, wazunguke hapa kwa mlima, hiyo pesa yote watu watakula, kwa sababu hatuwezi shika ndovu na pembe zake, itakuwa ni ujinga. Kati guo njogu nĩegũthikwo na mĩguongo ya Ruto mĩguo. Hiyo yote iko hapa ya kufikiria unaweza danganya hii watu ya Mlima Kenya. Ulitudanganya sisi na Biblia tukaangukia. Sasa unatuma MPs na pesa ati 500 500 ati udanganye sisi. Wajinga waliisha katika sehemu hili na hakuna mtu ya kudanganywa. Ile wanaendelea nayo ni wizi ya mashamba. Pale Ngong Road wameiba eka 5 acres imekatwa leo usiku. Na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi, na huyu Arap Mashamba, si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road, na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi. Na hii ndio maneno tunataka tukomeshe, na tutakuja kukomesha. Andũ aitũ ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno, twĩbange, nĩ twĩbangĩte. Sisi tusikubali kugawanywa. Huyu Kasongo mimi nilikosana na yeye, alitaka kugawanya hii mlima ati Mount Kenya East na Mount Kenya West, na hatuwezi kubali kwa sababu tutaangukia mtego wake. Alikuwa amepanga kugawa watu hapa Murang'a, agawe Kiambu, agawe Kirinyaga, ndio atukalie. Tukamwambia tumekuonea 18. Sisi tunataka tushikane, na ndio tumeanzisha chama yetu, kwa sababu ile ujinga tulifanya bila kujua. Tulienda kwa harusi na gari ya mtu mwingine, na tukasema yurage kiaga Tutigathie ngari, tutigathie wiki na ngari yake. Sasa tuko na chama chetu cha DCP. Mnajua chama chetu? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP, hau ni hotuli. Hau ni hotuli. Na hiyo ndio chama yetu katika eneo hili. Alafu tutaungana na Wakenya wengine kutoka magharibi, kutoka kwa Maa, kutoka Kisii. Lakini ngome ya chama cha DCP ni hapa Mlimani. Ndio tukue na chama kiko na nguvu. Tukue na wajumbe zaidi ya 150 ya kuchunga mambo yetu pale katika bunge la kitaifa. Tukue na maseneta zaidi ya 20 ya kuchunga mambo yetu pale katika Senate. Tukue na ma MCA zaidi ya 800 ya kuchunga mambo yetu katika county assemblies. Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo.